Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Na mpenzi mtazamaji wa Nyanga Online TV, leo moja kwa moja tumefika katika viunga vya magereza ambapo tumekuja kuwatembelea ama kupiga story mbili tatu na wachezaji wa mpira ambao tunaita soft ball ama kwa upande mwingine tunasema baseball. Mimi mwenyewe siufahamu, lakini kuja hapa nimepata mawili matatu na nishafahamu, na nipo naye hapa player mmoja wa mchezo huu atatupa mawili matatu. Mambo vipi player?
Fresh tu.
Jina lako kamili labda?
Na Mohamed Rajab Abedi.
Nimekuja kutembelea mpira wenu mnacheza na nimeona mazingira, nimepata mawili matatu, nimeshika vifaa hapa, labda kidogo nataka unifafanulie. Nilivyokuja nimeambiwa kwamba mpira unatumika kwa upande wa baseball, kwamba mpira wa kiume, lakini huu unatumika katika upande wa softball kwa upande wa kike. Labda hii zana ina kazi gani katika mchezo huu?
Huu ni baseball na huu ni soft. Hii ni bata, tunaita bata. Hii inatumia kwa ajili ya kupiga mpira kwenye uwanjani, yani huku walipo wachezaji. Na unatakiwa upige mbali ili upate kuingiza point.
Kwa hiyo ukipiga karibu upate point.
Ukipiga karibu upate point hiyo. Unaona hivi vituo hivi. Kwa hiyo unatakiwa ukipiga hapa ukanyage kituo cha kwanza, cha pili, cha tatu na hichi cha nne, unakuwa umeingiza point moja timu yako.
Labda tunaona michezo ipo mingi katika dunia hii, hasa katika visiwa vyetu vya Zanzibar, lakini mchezo huu hatuoni kwamba ile kwamba unajulikana sana ama watu hawafuatilii. Labda unahisi nini tatizo?
Mchezo huu upo duniani, ila watu tu kwa hasa kwa huku kwetu bado hawaujui. Lakini mchezo huu unachezwa Japani, unachezwa Marekani, unachezwa na nchi nyingine. Ni mchezo mkubwa tu katika nchi hizo. Lakini kwa kwetu huku bado haujawa mkubwa.
Changamoto gani ambayo mnaipata kuendelea katika harakati hizi za mchezo huu katika mazoezi, labda mkenda kucheza mechi?
Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ni kiwanja. Kiwanja chetu kama unavyokiona hichi, kija mvua kinajaa maji, afu uwanja wenyewe wa mpira miguu wenyewe akija saa nyingine inakuwa wanacheza kwa tunakuwa tunasubiri mpaka wamalize ndio tucheze sie. Kwa kama kuna mtu labda au serikali inaweza kusaidia, shida yetu kubwa na kilio chetu kikubwa ni kiwanja cha mchezo wa baseball.
Yeah, hakuna jambo ambalo lina faida linakosa hasara, labda tunasema labda faida gani tangu mwanzo mchezo huu mmezipata?
Faida zipo mbili tatu. Kwanza tunapata kujuana na baadhi ya watu ambao tunaenda kule kwenye mashindano. Napata pia hata kutembea, napata ushindi, medali zile, napata kuweka hata historia.
Ukitoa mchezo huu ambao unaocheza, una mchezo gani mwingine ambao unajishughulisha ama unacheza?
Kwa sasa hivi nacheza baseball tu, ni kwa sababu ilikuwa mwanzo nacheza mpira, riadha, ila sasa hivi nimepumzika nacheza baseball tu.
Umepumzika kwenye baseball?
Yaani michezo mingine nimeacha, kwa sasa hivi nipo baseball tu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Nyanga Online TV, huyu ni player ambaye wa mchezo huu katoka kupiga story mbili tatu, na namsubiri kocha hapa yupo, takuja naye kupiga naye story mbili tatu. Naam, kocha amefika na tutapiga naye story mbili tatu. Mambo vipi kocha? Wapo. Watu kwamba tumefika hapa, jina lako kocha, labda tupe jina kamili.
Jina langu ni Karimu Omar Saidi.
Labda una experience ya miaka mingapi mchezo huu kuchezesha?
Tangu 2014
Unachezesha
nacheza, alafu baadaye ndo nika kocha.
kwa kocha.
Ndio.
Umeshika vifaa ambavyo vinasemekana ni mchezo huu ambao vinatumika, labda tuanzie na hichi kifaa ambacho umekishika, kazi yake kubwa nini?
Hili ni glove la kuchezea baseball na softball unachezea, na ile ni glove la kudakia mpira wa baseball na softball.
Yeah. Hii upande wa helmet. Hii helmet humu ndani.
Ile helmet ni kwa kujihifadhia mwenyewe kwenye kichwa, kwa sababu kwenye mpira wa baseball kidogo ni mzito na mpira wa soft kidogo pia ni mzito. Ile hapa unajikinga mwenyewe kwa sababu ya mpira usikugonge kwenye kichwa.
Yeah. Hii ni moja ambayo imebaki.
Hii hapa hii ni shingadi, kama unavyojua katika mpira wa miguu ipo shingadi ndogo, lakini hii shingadi yetu sisi ni kubwa. Unavaa kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye magoti. Ni anovaa hii ni kuna mtu anaitwa ni kecha.
Yeah. Na hicho ambacho kimebaki cha mwisho.
Hii ni gadi pia ya kwenye kifua, pia nayo pia anavaa ni kecha pia hivyo hivyo kwa kujikinga.
Kwa mkusanyiko wa vifaa vyote ambavyo tunavyo hapa, ndio tathmini ya mchezo mzima ambavyo mchezaji yote anatakiwa awe navyo vifaa hivi.
Ndio, sio wachezaji wote. Hii baadhi helmet kuna mtu anaitwa bat ano swing kama mliona pale kwenye video, anatakiwa vae na anachukua na irungu kwa kubatia mpira.
Yeah.
Ila hivi hapa hivi tulivyokuwa navyo hivi vingine, kuna mmoja kama mlimuona alichuchumaa ndo anatakiwa avae hili, na ipo max nyingine ya usoni ndo anatakiwa avae hivi. Hivi ndio vifaa vyake yeye hivi.
Yeah. Kuja ukanipa darasa kidogo kuhusu mchezo huu, labda kwa swali la mwisho ambalo nataka nikuulize, labda serikali inakusaidia ni vipi katika mchezo huu kuukuza?
Serikali, kwa sababu mchezo huu kukuza na kwa shida kidogo, kwa sababu lazima katika mchezo wote lazima uanze kwenda maskulini kwanza, support za maskulini. Unapopata support za maskulini ndio unaweza kupata, kwa sababu hapa sisi tuna wachezaji kutoka skuli ya Korogosi, skuli ya Ndijani, Haile Selassie, Uzini na Kwerekwe. Na hivyo pia walimu wao baadhi ya skuli nyingine pia hawatambui kwa wanacheza mchezo huo.
Yeah. Labda swali ambalo pia nataka nikuulize, mnacheza mchezo huu mkijulikana kama timu ya taifa ya Zanzibar kuhusu mchezo huu kwa upande wa baseball na softball, na labda kuna wachezaji gani ambao wametakiwa kucheza timu ya taifa Tanzania katika mchezo huu?
Katika mchezo wetu tulienda katika mashindano juzi ya baseball na softball, ila soft wanawake walibahatika wachezaji 7 kuondoka katika timu ya taifa ya Tanzania kuelekea Japani kwenda kushiriki katika mechi za Japani. Na hivyo hivyo pia tunashukuru serikali pia kwa kutusaidia, baraza la michezo kwa kutusaidia na wao kutusafirisha. Pia namshukuru naye makamu wa kwanza pia naye kwa kutusaidia pia kwenda kushiriki katika mchezo wetu huu wa baseball na softball.
Sawa, labda watu ama vijana watakuwa wamehamasika kuhusu huu mchezo, labda wakitaka kujiunga watumie mchakato gani kuhusu mchezo?
Huu mchezo wetu sisi tunakaribisha katika viwanja vya magereza hapa Tomondo, ni kuingia katika mchezo huu ni bure, hata kama utakuwa haujui, utakuja utafundishwa na utacheza. Haina miaka, labda mtu akiwa na miaka mingapi ila hawezi kucheza baseball na soft. Soft wanacheza wanawake, baseball wanacheza wanaume. Na muda wote saa yote sisi tupo Jumamosi, Jumapili ndo tunafanya mazoezi kwa kipindi hichi, ila kipindi cha baadaye tunabadilika, karibu ya mashindano tunabadilika. Na hivyo pia kuna bonanza lipo Ndijani kesho kutwa Jumapili tukijaliwa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Nyanga Online TV, hapa ndo mwisho wa tamati wa matembezi yetu ambayo tumekuja kuwatembelea hawa wachezaji wa mchezo wa baseball na softball. Kwa maana baseball ni upande wa kiume na softball kwa upande wa kike. Sina la ziada, ni mimi Swale Shrimp, mbele ya kamera ni Shedoyo.